Minal khidlani lilabdi, miongoni mwa upotevu wa huyu mwanadamu, an yunakifa Allah jalla wa ala fi amrihi, ni pale anapoamua kwenda kinyume na kukanusha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayujadila fi shar'ihi, na kuanza kuijadili sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayahtaju ala kufrihi wa ma'siyatihi bilqadari, akaweza kutengeneza hoja juu ya kufuru na ule ukafiri ambao anaoufanya na yale maasi ambayo anayoyafanya kwa kisingizio cha qadar, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia katika maisha yake yeye awe ni mwenye kunywa pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yeye ni mtu wa kufanya zinaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo ametaka adumu ndani ya ushirikina. Wayaqulu bilisani halihi au maqalihi, na maneno hayo anayasema kwa kupitia ulimi wa matendo yake anayoyafanya au kwa kupitia yale maneno ambayo kwamba anayoyazungumza. Vipi? Lau arada Allahu jalla wa ala hidayati, anasema mwanadamu huyu na Muislamu huyu, lau engetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuongoka kwangu mimi mwanadamu, la hadani, basi hakika Mwenyezi Mungu engeniongoza. Yani yeye anakunywa pombe, yeye anamuasi Allah jalla fi'ula, kisha anasema lau kama Mwenyezi Mungu engetaka mimi mja wake niwe nitaongoka, basi hakika Mwenyezi Mungu engeniongoza. Walau shaa laja'alani usalli wa amtani'u 'anil muharramat, na lau Mwenyezi Mungu engetaka engenijalia mimi, engenifanya mimi ni kiumbe ambaye naitekeleza ibada yake ya sala, ni kiumbe ambaye nafanya ibada mbalimbali, vile vile naweza kujizuia na mambo ya haramu. Lakini huyo Mwenyezi Mungu lam yurid hidayati, hakutaka mimi niongoke. Walam yasha an yaj'alani min at-ta'i'ina al-musallina, na wala hakutaka Mwenyezi Mungu niwe ni miongoni mwa wale wenye kumtii yeye na wale ambao wenye kuitekeleza ibada ya sala kwa ajili yake yeye. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yanasemwa na wale wenye kutenda dhambi. Lau Mungu mimi engetaka niwe mja mwema, niwe nitaongoka, niwe nitasali, niwe nitafanya mambo mema, basi Mwenyezi Mungu engenifanya mimi niwe hivyo. Lakini mpaka leo nimedumu na hali yangu hii ya kumuasi Allah jalla fi ula. Bila shaka Mwenyezi Mungu hakutaka mimi niongoke, na ametaka mimi niwe ni mja wa kumkosea yeye kila siku. Kama ushawahi kuona mtu anakunywa pombe mpaka anatembea uchi au anaanguka barabarani au anatoa matusi, baadhi ya watu pia huwa wanasema ndiyo majaliwa yake, tushamzoea sisi. Yani ina maana Mwenyezi Mungu ndo amempangia awe vile. Baadhi ya watu wana kauli kama hivi. Watilka hiya hujjatul mushrikina sabiqin, na hii ni hoja ya wale washirikina ambao waliotutangulia, allati hakaha Allahu jalla wa ala fil Qur'ani al-Karim, hoja ambayo Mwenyezi Mungu ameisimulia na kuizungumzia ndani ya Qur'ani tukufu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake.
Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale ambao kwamba wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau shaa Allahu, lau engetaka Mwenyezi Mungu, ma asharakna, tusingemshirikisha, wala abauna, na wala baba zetu vile vile wasingemshirikisha Allah jalla fi'ula, wala haramna min shay'in, na wala tusingeharamisha chochote. Hawa ni washirikina. Haya ndiyo maneno yao ya kwamba Mwenyezi Mungu engetaka sisi tusingemshirikisha, maana yake engetuzuia tusimshirikishe yeye, sio sisi wala baba zetu. Allah kama engetaka wasimshirikishe yeye, engewazuia wasimshirikishe Allah jalla fi'ula. Wala sio sisi wala baba zetu tusingekuwa na uwezo wa kuharamisha kitu chochote. Hao ni washirikina wanasema maneno mazito kama haya. Kaangalia Suratul An'am aya nambari 148. Fa akhbara Allahu jalla wa ala, akatoa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bi annahum, kwamba hao washirikina, sayahtajuna bilqadari, watajenga hoja kwa kusingizia qadari, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo ametaka wamshirikishe, Mwenyezi Mungu ndiyo ametaka wamkosee, Mwenyezi Mungu ndiyo ametaka waabudu masanamu. Hizi ndiyo hoja zao. Sayahtajuna bilqadari, watajenga hoja kwa kisingizio cha qadar, ala shirkihim, juu ya kumshirikisha Allah jalla fi'ula, wa itiyanihimul muharramat, na kuyaendea na kuyafanya yale ya haramu. Thumma dahadha hujjatahum faqala, kisha Mwenyezi Mungu akaamua kuvunja hoja za washirikina hawa, kusambaratisha maneno ya washirikina hawa. Akasema Allah jalla fi'ula, kadhalika, hivyo hivyo, kadhaba alladhina min qablihim, walikadhibisha watu waliokuwa kabla yao, hata dhaqu ba'sana, mpaka wakafikiwa na adhabu yetu. Qul, Muhammad, waambia washirikina hao, hal indakum min ilmin, je, kwa hayo mnayoyazungumza ya kwamba Allah ametaka nyinyi mumshirikishe mumkosee, muna elimu na ujuzi wa hayo mnayoyasema? Yani mna ushahidi gani kwa hayo mnayoyazungumza kama Allah alitaka mumkosee? Fatukhrijuhu lana, ushahidi huo na elimu hiyo mtupe sisi na sisi tujue. Ala, kumbe Mwenyezi Mungu alitaka hawa wamshirikishe Allah jalla fi'ula. Ilmu hiyo na ujuzi huo mko nao, mtupe. Allah anasema in tattabi'una illa dhanna, hakuna mnachokifuata isipokuwa ni dhana zenu potofu, ni fikra zenu mbovu mlizokuwa nazo. Wa in antum illa takhrusun, na hamukuwa nyinyi isipokuwa huo ni uongo ambao mumeuzusha. Na leo wako baadhi ya Waislamu wanayasema maneno haya, ah, ndiyo majaliwa yangu, Mwenyezi Mungu ametaka ninywe pombe, wewe utaweza kunibadilisha kweli? Kama Mungu mwenyewe hakuweza kunibadilisha kuacha kunywa pombe, wewe ni nani bwana? Ndiyo majaliwa yangu, usijisumbue shekhe. Una ushahidi huo kwa maneno unayoyazungumza? Hizi ndiyo hoja za washirikina waliotutangulia. Kaangalia Suratul An'am aya nambari 148. Waqala jalla wa ala fi ayatin ukhra, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye aya nyingine, waqalu, na walisema watu hao, lau shaa arrahmanu, lau engetaka Mwenyezi Mungu, ma abadnahum, tusingeyaabudu masanamu. Wanajitetea washirikina, kama Allah alitaka basi sisi tusingeyaabudu masanamu, Allah ingetuzuia tusiabudu nini?
Hayo masanamu. Subhanallah. Kaangalie Suratu Zukhruf aya nambari 20. Wa muraduhum, na makusudio ya washirikina hao, anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, lamma kana qadiran ala man'ihim min al-ishrak, pindi alipokuwa ana uwezo na nguvu ya kuwazuia watu hao wasifanye ushirikina, walam yamna'ahum minhu, lakini Mungu hakuwazuia wasifanye ushirikina, anna dhalika dalilun ala ridahu bishirkihim, ya kwamba hii kwao ni dalili ya kwamba Mungu ameridhia juu ya ushirikina wao wanaofanya kwa Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Faradda za'amahu faqala jalla wa ala, Allah akawarad, Allah akarudi kupambana na kuwajibu watu hawa katika dhana zao mbovu walizokuwa nazo, akasema ma lahum bidhalika min ilmin, kwa hayo wanayoyasema na madai waliokuwa nayo, wala hawana ujuzi nayo mambo hayo. Inhum illa yakhrusun, isipokuwa huo ni uongo ambao wameutunga na kuuzua wao. Kaangalia Suratu Zukhruf aya nambari 20.